Amepata bahati ya kama vile makocha walilazimisha lazima aoneshe.
Asante. Namna ambavyo walimpa nafasi Okello. Hakuna mchezaji ambaye alishawahi kubebwa kama Okello kiasi ambacho kabebwa. Mechi 5 kuelekea ya 6. Kumbuka aliyekuja kumbeba kumrudisha kwenye psychology yake Dube anampa penalty.
Dube.
Kwa sababu gani alifanya vile?
Yeah.
Walijua na pressure kubwa ya mashabiki. Uongozi unataka huyu mtu lazima afanye kitu, huku mnakosa mengi ameyafanya. Huyu lazima aende.
Yeah.
Umeelewa? Ndio maana mimi namchukulia kama mtoto wa mwisho wa Engineer Said ambaye itakiwa yani wasema kulibutua ile kopo ili kuwakomboa wengine. Si umeelewa? Kwa alilazimishwa lazima click. Ndio maana nikatolea mfano. Nikasema Shehan Hamis ambaye anacheza kwenye position ile hakuwahi kuaminiwa mfululizo hivyo. Cheza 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 cheza, umekosea cheza tu, utakliki cheza. Hajawahi kufanyiwa hivyo. Ndio maana nikasema inawezekana ubora wa
Unadhani kwa nini? Sorry, unadhani kwa nini? Ili aelewe msikilizaji, unadhani kwa nini Shehan hajapewa nafasi hiyo?
Shehani, Shehani.
Yo Shehan hajapewa. Tuna mentality ya wachezaji wa ndani na pressure za
Hapana.
Hapana,
nje.
Ngoja sasa. Na Yanga walikuwa na kiu sana ya mshambuliaji wakati ule.
performance mbovu. Ndio.
Kwa hiyo Mayele ilikuwa kama vile backup. Na ngao ya jamii Nabi aliriski. Akampanga Mayele, Makambo akaanzia nje. Linapigwa goli, Hashimu Ibwe akiwa commentator akasema no Makambo, assist kutoka kwa Faridi Musa Malik, si ndio eh?
No problem.
Ngao ya jamii dhidi ya Simba. Na ujio ule kwa sababu haukuwa na kelele, alafu akaja na bahati, akaja na mtindo wake wa ushangiliaji,
Tetema.
Kutetema.
mitetemo sio ya kawaida. Lugano Israel akasema ujio wa Buba kwa sababu haukupigwa kelele, watu wengi hawakumsubiria kwa hamu, hakukuwa na promo kubwa, na akaja na akaanza na kufunga magoli kasi ya ajabu na nini. Lugano akasema kama Mayele, yani tutamkumbuka Mayele kwa Buba, si ndio? Au nimetafsiri vibaya?
Wala hujakosea.
Lakini vitu vikaenda tofauti. Mariam akasema kwangu mi bado tuendelee kumsubiri. Kwa hiyo ukiangalia
Lakini hapo hapo nilizungumza kitu kimoja Justin. Nikasema hatacheza michezo yote. Na kama hatacheza michezo yote inaweza ikamwathiri pia kwenye utaji wa kazi.
yeah. Ila pia ulisema kwa bahati ya kwa sababu ameletwa na kocha ambaye anaonekana anamfahamu, itampa nafasi ya kumwamini zaidi.
Yes. Ya kumwamini na yeye mwenyewe kujiamini zaidi.
Yes.
Yeah.
Na faida ni kwamba alikuja tayari Pacome ana majeraha, Mzize majeraha yake yamejirudia tena mara ya pili, alikuwa hajakaa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona kuna nafasi kubwa yeye kuanzia kushoto huku kwenye wing.
Na kuna game zingine Yanga walikuwa wanahitaji sana mawinga halisia.
Yes.
Kwa hiyo yeye ndo maana nikasema atakuwa anatumika kwenye baadhi ya mechi.
Yeah. Na alikuwa na bahati kinayokuwa walikuwa wameshaachiwa wameondoka.
Yes.
Hivi Koma yupo?
Koma.
Nyamaza kwanza. Sasa
Lakini sema issue ya kupata nafasi ni kuonyesha.
Yupo.
Kwani Okello nafasi si amepata kutokana na performance yake.
Okello hata kama angekopo anasuasua, Okello amepata bahati ya kama vile makocha walilazimisha lazima aoneshe.
Asante Justin.
Yaani Okello jamani amecheza, amepewa nafasi sana jamani.
Justin.
Samahani kidogo.
Umeongea pointi ambayo itakiwa uongezee na wino ili watu uione kwa jicho la haraka sana.
Okello ujue potential yake ni ya ahadi. Yaani kila mtu alikuwa anaamini ana makubwa anayo, na niliwahi kusema mimi mmoja wao nakubali kwamba pengine kwa sababu kocha anakosea pa kumpanga na matumizi yake, anamuisolate sana na goli, asimuweke kuwa mtu wa tatu kulifikia goli. Hii kauli zangu zinakumbuka? Kwamba amtoe sana wide, amsogeze kuwa namba 10 au awe mtu ambaye anacheza kwenye zile half space. Niliongea mimi ili awe anaweza kulifikia goli moja kwa moja au kuwa mtu anayetoa assist. Mlanjezo, nakumbuka hizi kauli zangu?
Yeah.
Na kila mtu aliona hilo kiukweli. Baadaye Pedro nadhani kama alishauriwa au aliamua kuona hiyo kwamba kuna kitu cha ziada ambacho Okello anaweza akaofa. Kiukweli amemsogeza karibu na goli kabla hajaondoka Pedro, na alishaanza kuonyesha kama Pedro hajaondoka. Kwa Molin ni mwendelezo tu wa Okello. Kiukweli aliaminiwa sana. Nafasi Buba alipewa, lakini si ile ambayo ameipata Okello. Yaani mimi kama nitakuwa sijaeleweka nisameheni, lakini Buba amepewa nafasi kidogo.
Mimi mwenyewe sijakuelewa.
Kwamba Buba amepewa nafasi.
Exactly. Yani unasikia Justin, yani hata kama Buba hajapata hiyo nafasi hiyo, kwa sababu unajua nafasi haupati kama utapata hizo dakika chache lakini hauonyeshi.
Sawa.
Kwa sababu Young Africans wakati ambapo let's say wanampa nafasi Allan Okello, au kwa nini Buba hapati hiyo nafasi, ni kipindi ambacho timu pia iko na pressure.
Ndio.
Maana yake ni kwamba hizo dakika utakazopewa lazima uonyeshe impact.
Sawa. Ndio. Nina swali.
Performance yako.
Huyo Okello ninayemzungumza kwenye hicho kipindi ambacho anapatiwa hizo dakika chache, na ndio hicho hicho kipindi hata kama hauipati ile 100%, lakini unasema yes, lakini huyu Buba kwenye hizo dakika chache nazopewa
Ndio. Kuna baadhi ya vitu unaona.
Checheme.
Ndio.
haiwezekani.
Nina swali. Alafu tujadiliane.
Mchecheme.
Tunafanya mjadala hapa.
Ndio.
Tulikubaliana hapa Buba ni winga, azie winga. Mtu wa kutiririka. Anakwenda, anakwenda. Ukimpeleka kidogo tofauti yake sana kwa mbali sana na mtu kama Anicet Oura kwa sababu ana cut in. Buba
Buba ni wale material tunaita ni ma orthodox winger. Yani ni anakuwa bora zaidi ya kulia kwa sababu yeye ni anatumia mguu wa kulia, atokee kulia ili kuweza sababu unajua kwa nini Pedro Gonçalves
kitokea kushoto. Ngoja, orthodox ni wale ambao yeye anatumia mguu wa kulia lakini anacheza
Sikulia, tumia kushoto. Kushoto.
Hapana.
kushoto.
Hawa wanaitwa ni inverted winger. Orthodox ni kulia, anatokea kulia, ama lugha ya zamani walikuwa wanaitwa ma traditional wing.
Orthodox.
Orthodox yani ni kulia, unatokea kulia, kushoto unatokea kushoto.
Unatumia mguu gani?
Anicet Oura orthodox.
Mimi kwa
Jose Luis Miquissone ni orthodox. Yani yeye strength yake ni kulia. Yes, ana cut in, anacheza yeye mguu wake wa kushoto anacheza kulia.
Ila anacheza kulia.
Ndio orthodox.
Labda turudi kwenye makablasha, lakini
Sasa ngoja usinikae pale kwenye Buba.
yes.
Mimi sijasema kwamba alikuwa hapati nafasi, ila hajaaminiwa kama alivyoaminiwa Okello. Msimamo wangu nabaki nao, nisamehewe. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna kivuli kimoja Yanga. Hayo maeneo ya Buba. Maeneo ya Buba kuna watu makatili sana. Mtu kama Max. Max awe na form, asiwe na form, atakupa kile kitu ambacho wewe pia wala hujakitarajia uwanjani. Atakupa tu ile wanaita work rate, kukavia watu wanaokosea turnovers, wale wanaopiga pasi fupi fupi, wakikosea pasi ataenda atafanya trap, atachukua mpira, ataurejesha kwenye himaya ya Yanga. Wale ambao wamekosea siku hiyo hawana speed, yeye ataongeza speed kwenye timu. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Max kwenye maeneo hayo, alafu unahitaji acheze Buba ambaye anataka akuoneshe. Kwani Buba alianza kwa kufunga? Sawa, Mlanjize.
Ya magoli mawili.
Kwa nini mechi iliyofuata kama unasema anatakiwa aoneshe kidogo, mbona hakuanza? Aliendelea tena kuwekwa nje. Kwanza mechi iliyofuata hakucheza kabisa. Tukasema kwa nini hakupangwa?
Sio nimesema ni kipindi ambacho timu iko na pressure, kwa sababu mechi aliyofunga ni mechi ya FA.
Sawa.
Kutoka hapo unakuja kwenye ligi. Kwenye ligi you need 3 points. Hivyo
Ndio.
Ilikuwa kwenye mechi ya ligi, kwa nini hakuanza?
maana sasa ndio hivyo. Sasa utaanza kila game. Ina maana kwa sababu tukumbuke vizuri, Buba si kwamba kama hakuanza hiyo mechi, kuna game nyingine ambazo Buba alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Watu walikuwa wana question pia.
Tunakuelewa.
Mbona huyu mchezaji
Hivi Dumbia kabla hajaondoka na Buba, nani ameaminiwa zaidi?
Dumbia.
Dumbi akaaminiwa sana.
Sasa kwa nini Dumbia alikuwa anaaminiwa sana? Neno sana pale.
Labda na position ambayo wanaocheza.
Sasa umesema yani
Yanga walikuwa na kiu ya namba 10. Kwa Okello ilikuwa atake astake, wangemsubiri tu awape wanachokisubiri. Nawaambieni, eneo ya pembeni Yanga wako strong kweli.
sasa unasikia, umeona huyu Buba unayemzungumzia hajapata nafasi. Unadhani akipewa hizo nafasi ataonyesha kitu?
Kwanza sasa hivi confidence ishakata. Wewe mwenyewe ulishakutuambia humu ndani mchaji akili jambo linaanzia kichwani. Yaani tayari mentality, yani mental yake. Kwanza kuja nikuulize. Mnakumbuka hoja za nani ameisha yule winga wa Simba anayeongoza assist?
Panzu.
Elia. Mlisema hapa kwani alikuwa apewi mwanzo nafasi kabla wenzio hawajaondoka. Janchazi yao asikaondoka Januari. Si humu mlikuwa mnasema? Nikasema mimi nabaki naye.
Sasa hapo unajua hapo umekuja, lakini hapo umekuja na mjadala mwingine tofauti kabisa Justin.
Ndo playmaker bora wangu Simba. Au mmenisahau kidogo eneo hilo? Issue ni kwamba hata huyo nani?
Buba,
Mpanzu.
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 Beka kumwamini moja kwa moja, alikuwa anamdonyoa kwa kuingia sabu, na akiingia ana deliver assist, anafunga
Yeah.
Yes, ndio hivyo.
magoli muhimu.
Buba.
Sasa huyu ambaye Buba mbona hakupewa hivyo?
No, sikiliza nikwambie, unajua issue nyingine pia lazima tukumbuke, Okello tunamjua.
Mwanzoni Buba unajua. Yes.
Yaani Okello anakuja kucheza Young Africans anajulikana.
Kila mtu ana expect something.
Amesha deliver. Yaani ni mchezaji ambaye anakuja unasema huyu tayari ni mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Sawa.
Buba nani alikuwa anamjua?
Hapana.
Ni kocha.
Hivi tulikubali kwamba Buba hakuna mtu ambaye alijua kwamba anaweza akatupa kile alichotupa kwenye FA.
Ni kocha alikuwa anamjua. You see?
Naye alitustaajabisha. Ndio maneno yakatoka humu ndani kwamba ni Mayele.
Mimi Buba sijawahi kujimaliza kwa Buba.
Mimi sikutarajia. Hata mimi.
Basi tubaki kwa Okello.
Kwa sababu gani unasikia? Hata usajili wa Buba ulivyokuwa tulikuwa tunaonyesha ni clip tu ndizo ambazo tulikuwa tumeziona.
Of course.
Exactly, hatujaona ile full match.
Uliwahi kumkatia tamaa Okello?
No, hapana.
Ulikuwa unaamini kuna siku atakuja kudeliver?
Kabisa kabisa kabisa.
Makubwa sana.
Mlanjize?
Mimi nilizungumza, sikuwa na shaka na kiwango cha Allan Okello na ujio wake hapa. Ambacho tu nilikuwa na shaka ni kwamba atakutana na pressure za hizi timu mbili za Simba na Yanga, lakini nikasisitiza mazingira ya Uganda, Kenya na Tanzania it's likely yanafanana, si ndio?
Na Yanga.
Kwa hiyo ni sio ngumu sana kwa wachezaji wa Kenya, wachezaji wa Uganda kuja, either tu yeye mwenyewe pia asiwe na kiwango kile ambacho pengine watu walikuwa wamefanyaje, wamekitarajia.
Tumekitarajia.
Lakini ni wachezaji wengi sana ambao wametoka Kenya na Uganda wamedeliver vizuri sana na wameweka statement, wame mark statement kwenye ligi yetu.
Na ukienda kwenye uhalisia, mimi kwangu niliamini Okello angeweza kufeli Yanga.
Sasa hivi una aibu.
Sikuwa haki ya Mungu limenishuka. Mimi kwanza siku ile wewe sasa unataka nidanganye kwamba mimi sijakupatia vyote.
Kweli.
Niliwapatia kwenye Mudathiri mpaka leo hamna cha kuongea humu ndani, hamchambui tena. Niliwaumbua kuhusiana na Elia Mpanzu Kibisawala, so far ndo playmaker bora Simba. Yaani mtake mstake, hamna striker, yeye ana backup
No.
Kwa nini uliamini hivyo kwamba Okello angefeli?
kwenye Okello.
Justin kidogo kwanza. Ndio maana mimi sikutaka Justin azungumzie issue ya Mpanzu kwa sababu nadhani hapa kulikuwa na pande tatu zinatofautiana. Kuna ambao walimtoa kabisa Elie Mpanzu, na kuna wewe ambao uliamini juu ya Mpanzu, na kuna wengine ambao tulipanda basi la kwamba kwa sababu replacement ya Mpanzu ni Libasse Gueye.
Sawa.
Yeah, kabisa.
Uko sahihi.
Mimi myself nisema hao wanaweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Yaani kama na opt nita opt wote kwa pamoja.
Kabisa. Wote, yeah.
Uko sahihi.
Na ndicho ambacho anakifanya sasa hivi
Sina nafasi ya
Ulikataa kumtoa mmoja.
Steve Barker.
exactly hicho hicho.
Ila tu mimi nilitetea hoja yangu kwamba faida ya Mpanzu anaweza akakupa kama namba 7, 11, 10 na 9.
Ndio.
Mimi ndo hapo nilipowaacha nyinyi kwamba hata asipokuwepo Aura, Libasse atakupa huku kushoto.
Yeye anacheza.
Yeah.
Asipokuwepo Libasse atakupa huku kulia. Asipokuwepo Chama anaweza kucheza namba 10 na anaweza akakupa namba 9. Hiyo ndio sehemu ambayo mimi nilikuwa
Mimi
Labda
naamini.
nilipinga.
Sizia.
Naam?
Mimi nilipinga kwa sababu anakosa mabao.
Wewe ulikataa. So huyo tu, wewe ulimkataa mpaka Pacome, ulisema kaisha mzee, chaka ni chaki mlevi mno.
Sizia, kwa sababu hoja kubwa na mlikuwa mnajaribu
Mzee alijimaliza.
Sana.
tumzungumzie Okello. Umeelewa? Kwa sababu hoja kubwa ilikuwa kujaribu kumzungumzia.
Tunajaribu tunamzungumzia Okello. Watu wanasema mnajaribu.
Yeah, nasemaje kwa tunajaribu kumzungumzia Okello kwa ndani.
Hatujaribu, tunafanya.
Tunafanya.
Tunafanya basi turekebishe, tunafanya, tunamjadili Okello. Unajua Okello, mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninamchukulia Okello kama ni mtoto wa mwisho wa Engineer Said. Sawa. Kwa nini nasema mtoto wa mwisho? Unajua mtoto wa mwisho huwa anakuwa na mapenzi ya ziada ya baba. Si kama mtanielewa vizuri hapo.
Yeah.
Unajua ukiangalia huko ambako Engineer Said alifanya mambo makubwa before, sio? Kuna baadhi ya sajili ambao zilikataa kabisa, na kile kitu ambacho kilikuwa kinamfuata ni Engineer Said kuonekana alifeli kufanya nini? Kusajili hao wachezaji. Kina Doumbia, kina nani, kina nani. Kwa hiyo alivyosajiliwa Okello akawa kama mtoto wa mwisho wa Engineer Hersi Said, lazima afanikiwe tu huyu ili kuziba yale magepu ya baadhi ya wachezaji ambao walishindwa kuclick. Na kumbuka kipindi hicho kwa ametoka kwenye AFCON, kwa ni mchezaji ambaye tunamjua alikuwa anacheza na vitu kama hivyo. Okello ni alipata bahati ya kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza, nafasi ambazo wachezaji wengine wamekosa kuzipata hizo nafasi. Tukimzungumzia hata hiyo Buba, inawezekana tunamhukumu moja kwa moja kama sio mchezaji mzuri. Je, amepata muda wa kucheza? Kwa nikurudishie Okello wakati anacheza Pardew ile Algeria, ligi ya Algeria, sawa, hakufanikiwa kuclick mpaka wanavunja mkataba, manake alikuwa hohe hahe.
Nani wewe?
Msimu gani huu?
Okello Pardew Msimu wa 2020 mpaka 23 yuko Algeria.
Msimu upi huo?
Alishindwa. Ni kwa sababu gani? Kule hakukuwa na baba ambaye anamchukulia kama mtoto wa mwisho, lazima huyu ale kabla ya watoto wengine, lazima huyu ashibe kwanza. Sasa namna ambavyo walimpa nafasi Okello, hakuna mchezaji ambaye alishawahi kubebwa kama Okello kiasi ambacho kabebwa. Mechi 5 kuelekea ya 6. Kumbuka aliyekuja kumbeba kumrudisha kwenye psychology yake Dube anampa penalty.
Dube.
Kwa sababu gani alifanya vile? Walijua na pressure kubwa ya mashabiki. Uongozi unataka huyu mtu lazima afanye kitu, huku mnakosa mengi ameyafanya, huyu lazima aende.
Yeah.
Umeelewa? Ndio maana mimi namchukulia kama mtoto wa mwisho wa Engineer Said ambaye itakiwa yani wasema kulibutua ile kopo ili kuwakomboa wengine. Si umeelewa? Kwa alilazimishwa lazima click. Ndio maana nikatolea mfano. Nikasema Shehan Hamis ambaye anacheza kwenye position ile hakuwahi kuaminiwa mfululizo hivyo. Cheza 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 cheza, umekosea cheza tu, utaklik cheza. Hajawahi kufanyiwa hivyo. Ndio maana nikasema inawezekana ubora wa
Unadhani kwa nini? Sorry, unadhani kwa nini? Ili aelewe msikilizaji, unadhani kwa nini Shehan hajapewa nafasi hiyo?
Shehani, Shehani.
Yo Shehan hajapewa. Tuna mentality ya wachezaji wa ndani na pressure za
Hapana.
Hapana,
nje.
Ngoja sasa.
performance mbovu.
Tuweke vizuri, twende hapo hapo kwenye ndani. Feisal Salum Fei Toto, hata yeye alivyoingia Yanga alikuta uongozi wa kina Chicharito, Zahera. Unakumbuka?
Ndio.
Mpakue mpakue ile kibakuli kaingize pale, weka shilingi 200.
Kabisa.
Watu walitarajia makubwa kuliko maelezo. Tayari nchi ina expect tumepata lulu sasa ya wale kina midfielders za zamani za kina Miss Tobias Gagarino, Asman China na wengineo. Kiukweli njano zilikuwa nyingi sana kwa Feisal Salum Fei Toto. Na mbaya zaidi nadhani tu kwa sababu ya approach ya Morocco kocha kule Zanzibar alikuwa akimtumia namba 6, alafu yule mwingine nani yule? Bui namba 8, Banka namba 10. Kwa alionekana wale wawili wana uwezo mkubwa kwenye ball handle kuliko nani Feisal Salum, kwa sababu ni mzuri kwenye kudefend. Ndio walivyokuwa wakitumika, walikuwa hawa watatu.
Ndio.
Kwa Yanga walianzia pale kama namba 6. Alivyokuja Nabi aliingia nusu msimu kama unakumbuka, akaona hayo mapungufu. Msimu ulivyoanza tu wa 22, 22, 23, Faisal aka namba 8.
Kaenda namba 8.
Hapo Yanga ndo Aucho anacheza namba 6 ameingia. Na nakumbuka kina Zawadi Mauya Gift wapo, Bangala ameingia, kwa Bangala sometimes namba 4, sometimes namba 6, kina Makapu.
Kina Makapu wote.
Thank you very much. Purukuchu akaongezwa tena namba 10 msimu uliofuata.
Kampandisha shimoni.
Hiyo ndio msimu wa Yanga wanaenda kuchukua makombe.
Nakumbuka mabadiliko ya Faisal kwenda namba 8. Utakuwa nakumbuka Shishimbi alikuwa anacheza namba 6 akamsogeza namba 8.
Hiyo naongelea Zahera babu.
Zahera.
Nabi hajakutana na Tishishimbi.
Ya ndio unasema
Kaingia Aucho, Tishishimbi anaondolewa.
sawa alivyokuwa na nani?
Yuko Mukoko Tonombe.
Nasema
Mukoko tunaomba kwa ubaoni.
Yes.
nazungumza transition ya Faisal wakati anashuka nani nimzungumzia Shishimbi akiwa namba 6 ndo akamsogeza nani Faisal kuwa namba 8, walikuwa wanacheza wote.
Yes. Tishishimbi. Ndarudia tena.
Yeah. Kwa baadaye kwa
Faida ya Tishishimbi ni box to box.
Yeah.
Kama anavyofanya Duke Abuya. Anakupa wing kushoto na kulia, anakupa namba 10, anapiga mashuti mabaya mno, magoli makali mno, anakaba vibaya mno, na alikamataga ngao ya jamii moja.
Yeah.
Simba na Yanga sio masiara. Ile pale ndo msimu ambao Nabi kaja katikati. Ufalme wa Tishishimbi na Mukoko unaishia hapo.
Yeah.
2022, 21, 22, Bangala na Aucho ndani, MVP Bangala. Hao wawili Tishishimbi kashaondoshwa, Mukoko mwenyewe anakula ubao mpaka dunia itaki.
Mukoko kashasepa.
Umeelewa? Faisal anasogezwa namba 8, Bakari Salum Showboy ndo substitution yao.
Ndio.
Namba 10 inakuja baadaye, baada amekuja Azizi tu na Faisal naye anafanya namba 10. Tukaamini Nabi angemuua kipaji nani Faisal, lakini alikuwa anatumika Faisal, Azizi anaenda wide sometimes.
Mwanzoni kwa ulambao pia.
Na tukatoa mfano humu, msimu wa mafanikio wa Yanga wa kombe la shirikisho. Mechi alianza Faisal, akatolewa akaingia Aziz Ki, ndo anakuja kupiga ile semi volley ambayo pinpoint ilipigwa mbali huku na Bakari Salum Showboy.
Boy.
Feito, nani, Fiston Kalala Mayele ana drop head poop ndani inapigwa semi volley, walete Yanga wanaenda kwenye makundi for the first time kwenye kombe la shirikisho.